Shahidi.
Ah, vipi? Kama kawaida, fresh yake. Niambie. Una mama mpya mwanangu, yani unajilalia tu.
Amna, kawaida tu. Vipi? Nipangilie.
Ah, sasa mwanangu, vipi ile kazi ya watu mwanangu? Sababu ndo yule jamaa anaweka kero sana, mimi nataka tutembee.
Hamna shida. Mimi ngoja niingie ndani nibadilishe nguo alafu tuondoke.
Shem, sasa hizi
Eh, vipi? Safi, poa lakini.
mimi niko poa.
Sawa. Vipi sasa?
Poa, na haraka nini? Tuliza mapepe, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sasa hapa nafikiri tunaweza tukaenda.
Sawa.
Babe, ngoja tuende huko kwanza. Nitarudi baadaye.
Haya.
Okay.
Haya, kazi njema.
Okay, naomba viatu vyangu hivyo hapa.
Baadaye.
Ilikuwa bora sana unajua.
Eh, vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, wakati mwingine itakuwa poa. Sasa mimi naona hapa ndo kila mtu anashika 50 zake,
Sawa, hamna shida.
au sio?
Eh, fresh.
Sasa kesho uwe makini mapema sana asubuhi.
Ah, wewe tu mimi au wewe? Unajua eh.
Oya, haina noma kaka.
Wewe mambo mengi.
Ah, mapema sana kesho, au sio?
Hamna noma. Eh, wewe tu.
Poa.
Poa poa.
Haya.
Zila. Zila eh.
Ah. Ndiyo. Kama kawaida.
Fresh sana. Fresh. Kaka, shemeji yako nyumbani simuoni. Nimejaribu kupiga simu yake haipokelewi. Na hata kwa majirani nimeuliza hayupo. Nyumbani pia kwa mama yake mzazi nimepiga simu hajafika. Nina wasiwasi sana. Lengo la kuja hapa, naomba msaada ukanisaidia tukamtafute.
Sawa, jua hilo. Usihofie mwanangu, lako langu mwanangu. Acha nikabadilishe.
Poa poa.
We mwenyewe ndo shahidi. Ude maneno UDEDE, we mwenyewe ndo shahidi. Nilimpenda kwa dhati, kwa dhati, so kama sitongozwi, ila naheshimu yake nafasi tena zaidi. Nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki. Nshamwita majina kibao, shamwita majununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpie na mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Oh, oh, oh. Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga aga. Kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga. Hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomuitaga? Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe nawe.
Kaka, mimi naona tushatafuta sana bila mafanikio yoyote, na sasa akili yangu imeshachoka sana, na tukiendelea kutafuta nahisi tutakuwa tunapoteza muda. Ni sawa na kusubiri meli uwanja wa ndege pasipokuwa na mafanikio yoyote.
Ah, ni afadhali mwanangu umewahi wewe kuliongea hilo, kwa sababu nilitaka niliongea hilo hilo, kwa sababu niliamini kwamba nikikwambia utanifikiria mabaya, kwa sababu mimi ni mhusika, ila wewe ni mhusika namba moja. Kwa hiyo kwa vile umeliongelea, kwa sababu tumetafuta sana sana kabisa sana sana, ila hatukufanikiwa kumuona kwa siku ya leo, ila Naamini kesho inawezekana, kwa sababu ni kama nilivyokuambia kwamba mimi pale nipo na shangazi na muda umeenda, au unaniambiaje?
Wanawake sijui wana nini, sijui kitu gani wapewe ili waridhike. Sio wa kutulia kabisa, hakuna anachokosa kwako, na sijui yuko wapi, nashindwa kuelewa.
Wanawake wana mambo mengi sana sana kabisa, inabidi sometimes tuwazoee, ila ni kama nilivyokuambia kwamba muda umeenda, tena umeenda kabisa, na wewe mwenyewe umeona tulivyotafuta. Kwa mimi nahisi kesho nayo siku tumtafute kesho, kwa sababu kama nilivyokuambia ndo pana shangazi pale. Kwa hiyo
Sawa, hamna shida.
Sawa. Baby, baby. Upo poa?
Poa sasa hivi.
Freshi.
Vipi mnaenda kumtafuta mmemwona?
Tumpate wapi? Yaani tumelanda huko mpaka kwenye mabonde. Hatujampata, nimechoka vibaya hapa.
Yaani wewe bwana. Yaani kufanya kwa rafiki yako Zuzu. Yaani naenda kumtafuta mtu akati unajua kabisa umemwacha ndani.
Wajinga ndo wanaoliwa. Niletee maji.
Nini huko?
Zila, ni nini hiki nakiona mbele ya macho yangu? Au niambie basi kama niko ndotoni naota. Oh. Uliniambia uko na shangazi. Naona shangazi ndo huyu. Shikamoo shangazi. Zila, wewe ni rafiki yangu ambaye tumeshibana sana, tumesaidiana katika mengi, tumepitia mambo mengi Zila.
Milima na mabonde mimi nawe tumevuka Zila. Ulipokwama nilikusaidia, nilipokwama ulinisaidia Zila. Unataka kuniaminisha maneno ya wahenga wanaosema kikulacho kiko nguoni mwako? Zila, wewe ni rafiki yangu, ulikuwa ni zaidi ya rafiki. Zila, kwa nini umeyafanya haya yote? Kwa nini umenifanya mimi chizi? Umenifanya kichaa, kunizululisha, kumtafuta mtu na unajua mahali alipo. Zila, kweli urafiki gani huu Zila? Urafiki wa kinafiki huu. Wewe mwanamke, niambie basi, ni kitu gani ambacho mimi sijakupatia mpaka ukaamua kuniacha hadi kumfuata rafiki yangu? Niambie basi kama mume wangu huniridhishi,
We mwenyewe ndo shahidi,
ili nijue umefuata kitu gani kwa Zila,
maneno kudedi.
kitu gani ambacho mimi sina Zila anacho.
We mwenyewe ndo shahidi, nilimpenda kwa dhati, kwa dhati.
Niambie basi.
So kama kitongozi, ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijua mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki, nishamwita majina kibao, shamwita majuma fununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu.
Lecho, najitahidi naenda kazini, napata chochote kitu nikuletee mke wangu, ili mradi tu nikuridhishe, lakini bado huoni. Umefuata kitu gani kwa Zila na kitu gani ulichokosa kwangu? Au lafudhi ya Kipemba imekuchanganya? Niambie basi.
Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo, nisadisiwe na wenzako.
Kwa nini unataka kuniaminisha ya kuwa wanawake wote hawana roho ya kuridhika? Lecho,
Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpiela mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani.
umejua kuniumiza. Lecho, umeutesa moyo wangu. Waswahili wanasema mwenda tezi na homa marejeo ngamani. Leo nayaona. Hivi wanawake mna nini? Mpewe nini mridhike? Kitu gani ambacho mtapewa mtaridhika? Lecho, upewe dunia.
Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani.
Kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini umejeruhi moyo wangu Lecho? Asubuhi nimetoka pale na kuaga kwa furaha zote kwamba naenda kazini, kumbe nilivyogeuka tu kanipa kisogo, kaning'onga. Kumbe mlikuwa na yenu mmeyapanga. Mwanamke wa aina gani wewe?
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga, kwa hiyo unampa raha zile raha nazompaga.
Asante sana Lecho,
Hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomuita?
asante sana. Okay.
Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga.
Zila, hiki si kitu ambacho kilinileta.
Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo, nisadisiwe na wenzako.
Kilichonileta simu yako hii hapa. Shika simu yako.
Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpiela mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani.
Niwatakie usiku mwema. Wapenda nao.
Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Naenda kwa nani? Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema.
Naenda kwa loni udede. Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani, bila ya kusema naenda kwa nani? Ah, ah, nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa loni udede.